Naenda kuongea kitu, najua kuna watu watabisha, lakini it is what it is. Baadhi yenu, ili mfanikiwe, ili vibali vyenu mvione, inabidi mkae mbali na wazazi wenu. Inabidi muache kuambia wazazi wenu steps zenu, hatua zenu. Inabidi muache kuwasimulia wazazi wenu ndoa zenu. Inabidi muwe wasiri kwa wazazi wenu. Wengine inabidi ukae mbali na mzazi. Baadhi yenu inabidi mfanye hivyo. Kitu ambacho hamwezi kuelewa ni kwamba toxic environment, narcissist parent, I repeat, atakuvuruga akili, hautaona mwelekeo. Na ndio maana waga nawaambiaga sana, picha nzuri wapi utaishia ni ya mzazi wako. Yaani hutakiwi kuwa na reference nyingine, just look at your parent. Says a lot about you. So you need to be very careful. Heshimu mzazi wako, lakini ili uweze kupiga hatua, ili uone mafanikio yako, ili uanze kutumia akili yako wewe mwenyewe, ili uweze kupata amani yako, kaa mbali, funga mdomo. Najua wengi mtasema mzazi sijui nini. Let me tell you, inabidi fanye hivyo. Just do that. Hakuna dhambi, hakuna kitu chochote. Just stay away. Hama, nenda kaishi zako kwa mwingine, funga mdomo wako. Tengeneza mipaka na mzazi. Tengenezeni mipaka na wazazi. Mwekee mzazi mpaka. Anatakiwa atambue ni mtu mzima. Hii kitu mnaenda mnasimulia kila kitu. You people, our parents are humans. So yeah,